Wabunge waliokwisha pita, ingawaje sasa kwa miaka siwezi kuitaja, nitataja tu kwa majina. Tulikuwa na Mheshimiwa mbunge Mashala, wa kwanza kabisa Emmanuel Mununke, aliyefuatia Mashala, mwingine aliyefuatia Luhahula, baadaye Kahigi, na sasa tunaye Dotto Biteko. Nasema hivyo kwa maana kubwa amesaidia sekta nyingi hata katika utendaji wa kazi, nikianzia hususan viongozi wa chama katika wilaya ya Bukombe, makatibu, wenye viti, watendaji wa chama, kwa mfano makatibu kata. Makatibu kata wote wa wilaya ya Bukombe waliwezeshwa kupewa pikipiki kila kata. Makatibu katibu wa vijiji CCM nao walipewa baiskeli kila mmoja kwa ajili ya ufanikishaji wa kukieneza Chama cha Mapinduzi na kukiboresha. Hivyo basi Dotto Biteko katika viongozi wote waliopita, kwa mfano upande wa wabunge, Dotto Biteko peke yake ndio aliyefanya ufanisi. Hiyo ni upande wa uwezeshaji katika watendaji wa Chama cha Mapinduzi. Upande wa maendeleo kwa ujumla, wilaya hii ilikuwa nyuma sana katika maendeleo, lakini kwa usimamizi wake uliobobea, pesa zote zilizotolewa na serikali ambazo zimetokea kwenye serikali, TAMISEMI, kuna mashirika mengine yameleta, lakini pesa zote hizo zimetumika vizuri. Upande wa kwake yeye mwenyewe kama mbunge wa wilaya ya Bukombe, kutokea kwenye mfuko wake wa maendeleo ya Bukombe, wilaya ya Bukombe hasa hususani kata hii ya Uyovu, tulikuwa na hospitali moja tu ya ambayo ni Uyovu Health Center. Sasa hivi hospitali hiyo imepandishwa kwa juhudi zake yeye mheshimiwa mbunge. Sasa hivi tuna zahanati za kutosha, shule za msingi za kutosha, sekondari ndio usiseme zinaota kama uyoga. Kwa ujumla katika kuzingatia maagizo ya Mheshimiwa Rais na yeye akiwa mwakilishi wetu, kwa kweli miundombinu, barabara zinapitika, kila kitu. Kwa mfano kule kwenda Muhama, zamani ilikuwa hakuna hata daraja, sasa hivi kuna madaraja. Sehemu ambazo zote zilizokuwa ngumu zinapitika sasa hivi.